Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kuendelea kuonyesha upendo. Tuna imani kuna jambo ambalo linaendelea na tayari lilishatolewa ufafanuzi kutoka mamlaka husika. Ni swala zima la kuhusiana na upandaji wa nauli katika mabasi ya kwenda mikoani, lakini pia magari madogo maarufu kama haisi. Kwa hiyo bado inaleta sintofahamu kwa wananchi, na nauli hizi rasmi zinaanza kutumika tarehe 14. Kwa hiyo tuliona waliweza kutoa tamko na tayari kutangaza kabisa kwamba hiki kitu kipo wazi. Kwa hiyo kwa upande wa mkoa wa Mwanza tunachohitaji ni kujua sasa ni kitu gani ambacho hasa kinaendelea, kwa sababu tunaona kabla tarehe 14 hizi nauli zimeshaanza kutumika, yani nauli zimeshapanda tayari. Kwa hiyo inaleta sintofahamu pindi abiria anapokuwa amepanda kwenye gari na akaambiwa nauli fulani au nauli imepanda. Kwa hiyo kunakuwa na mkanganyiko kutoka kwa konda kwenda kwa abiria. Sasa nipo na mwenyekiti wa madereva haisi mkoa wa Mwanza, namfahamu kwa jina moja tu, Mheshimiwa Jarife. Sasa Jarifu, nafikiri tutazungumza vizuri ili kuweza kujua ni nini hasa kinaendelea. Lakini pia tumesikia sikia huko mtaani kwamba tayari wanapiga PA kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha wananchi ni nini kinaendelea katika masuala hayo mazima ya nauli. Kiongozi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mjalifu Kezilahabi Manyasi.
Ndio.
Mwenyekiti chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza MWAREDA.
Sawa sawa.
Kimsingi kama tunavyozungumzia swala hili la usafirishaji, ni kweli siku chache zilizopita hapo nyuma mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti na usafiri ardhini aliweza kutangaza nauli mpya ya mabasi na daladala. Na baada ya kuwa ametangaza akawa ametoa ndani ya siku 14 kwa maana ya kutoa nafasi kila mkoa uweze kuandaa zile chati ambazo zinaweza zikawaongoza kwa maana ya wafanyakazi pamoja na abiria wanaotumia usafiri. Lakini kabla ya hizo tarehe 14 tayari mamlaka zingine ambazo zinahusiana na swala kwa maana ya EWURA wakawa tayari wao wakatoa bei elekezi nyingine ambayo ilikuwa na bei tofauti na ile ambayo wakati nauli inatangazwa kulikuwa ni tofauti na hiyo iliyotangazwa. Sasa kwa hali hiyo ilipelekea uendeshaji ukawa ni mgumu, kwa maana kwamba kipato tulichokuwa tunakipata kwa siku kikaonekana kuwa ni kidogo kuliko hitaji lenyewe la kununulia mafuta. Kwa hiyo bahati nzuri mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ambaye pia aliweza kuliona hilo baada ya kuona magari yameanza kupungua barabarani. Kimsingi alitumia busara kwamba ili haya magari kabla hayajaisha barabarani na kutafuta suluhu, ni bora suluhu ikapatikana mapema na huduma ikawa inaendelea kuliko kukwamisha. Kwa hiyo kupitia hali kama hiyo, jana kukawa na kikao cha dharura ambacho kiliweza kufanyika pale ofisi za mkuu wa mkoa zikiwahusisha mamlaka zote ambazo zinahusiana na swala la usafirishaji. Na ajenda ilikuwa ni moja, lakini mwisho wa siku ilitoka na agizo moja tu kwamba kwa sababu nauli zimeshatangazwa na mamlaka husika, kwa hiyo tuendelee kuitumia ile nauli ambayo imeshatangazwa kabla ya zile siku 14 hazijafika, ili tuweze kuendelea na shughuli za usafirishaji na huduma zingine kwa jamii ziendelee kuwepo kabla ya kufikia hatua tulivyokuwa tunaendelea.
Tunaona umezungumzia kuhusiana na swala zima la EWURA kufikia hatua na wao kuweka bei zao kwenye masuala ya nauli. EWURA na LATRA ikoje hii?
Kimsingi EWURA wao wanasimamia swala la mafuta ambayo tunazungumzia.
Ndio.
Lakini LATRA wao wanasimamia udhibiti wa hivi vyombo tunavyovitumia kwa maana ya magari. Sasa tunapozungumzia hivyo, walishiriki kwenye hicho kikao kwa maana moja tu kwamba wajue sasa mkoa huu kwa maana mkuu wa mkoa kwamba kwa namna alivyoona dalili sasa kwa ushirikiano wa pamoja basi angalau zile huduma ziendelee kutolewa kwa kutumia nauli iliyokuwa imeshatangazwa hapo awali na mamlaka husika.
Kwa maana ya kwamba tulikuwa tunasubiria siku ambazo zilikuwa zimebakia kama siku chache, lakini kabla ya kufika pale basi akaona ni vyema tuende kuitumia nauli iliyotangazwa.
Tumeona tayari mmeshaingia barabarani kwa ajili ya kufanya PA kuwahabarisha wananchi. Labda mbinu hii mmefikiria fikiria vipi mpaka mkaweza kufanya zoezi hili?
Kimsingi mbinu hii ilikuwa ni kwamba baada ya kikao kile cha dharura cha jana ilionekana mbinu ya dharura inaweza kupatikana zaidi ni kwamba mamlaka kwa maana ya LATRA ambao ndio wanatoa leseni, basi wao wanapaswa kutoa matangazo kwa maana ya kuelimisha jamii, abiria wanaopanda kwenye hivi vyombo, ili pia waweze kuwa na uelewa kwamba mamlaka ndani ya mkoa wa Mwanza imeazimia jambo fulani kutokana na sababu ambazo si rahisi wao kuzitaja, lakini kimsingi ndo hali halisi ilivyo. Lakini lengo lilikuwa tu ni kuokoa yale yaliyokuwa yanaendelea, kwamba inaweza kujikuta magari mengi yamepaki. Sasa inaposemea habari ya kupaki, utasikia habari ya mgomo. Unapokwenda kwenye mgomo, manake ni kwamba mnaenda kutafuta suluhu, chanzo ni nini, wakati huo mambo mengine ya kiuchumi yakiwa yamekwama. Sasa kabla ya uchumi hatujaanza kukwamisha, ni bora sasa kuchukua hatua zaidi ambazo zinaweza zikaokoa. Kwa hali hiyo sasa ndio ikawa wameelekezwa kwa namna ya kutoa elimu kwa maana ya abiria wanaotumia hivi vyombo na madereva, ili kuepusha ule msuguano wa kwa nini nyinyi mnapandisha, mamlaka inasema hivi. Sasa kupitia hilo ndo limeweza kutusababisha sasa kupitisha hilo PA lililoko mtaani na kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba sasa matangazo haya yanaendelea kutoa elimu mtaani.
Sawa, changamoto iko wapi unahisi kwenye hili? Maana wewe ni kiongozi wa madereva na pamoja na makondakta. Sasa unahisi changamoto itakuwa wapi hasa katika hili kwenye upandaji wa bei?
Kimsingi changamoto ipo kwenye utoaji wa nauli. Kwa sababu asilimia kubwa abiria wetu tayari akili ilikuwa inategemea tarehe 14 ndio kwa nauli ile inaweza ikaanza kutumika. Sasa unapomletea mtu mabadiliko ya aina yoyote, lazima aanze kujiuliza, wewe huu uhuru wa kuweza kutoa hiyo nauli kabla ya muda umeutoa wapi? Sasa shida kubwa iko baina ya kuanza kabla ya muda ule, kwamba uhuru umetolewa wapi. Kwa sasa kupitia hilo ndio lilopelekea sasa mkuu wa mkoa kuelekeza namna ya kuanza kutoa matangazo, kwa maana kwamba watu waanze kuelewa.
Okay, kwa haraka haraka labda tunatambua kwamba kwa nauli zilikuwa zinatolewa kwa kilomita. Labda tuchukulie sasa mfano wa kutoka Igoma au kutoka Kisesa kuja mjini, na nauli zitakuwa ni shingapi na sehemu zingine pia?
Kimsingi kwa namna ambavyo ulivyozungumzia ni sahihi kabisa ndugu mtangazaji, lakini shida tuliyokuwa nayo zaidi ilikuwa ni kwamba kuhimiza nauli ile ya shilingi 500 iweze kutumika kituo hadi kituo. Ule umbali uliokutumia shilingi 450 kwa maana nauli ya zamani iliyokuwa ikitumia nauli ya 450 basi itaenda 550. Sasa kwa sababu mamlaka zenyewe bado zinaendelea kuandaa zile chati ambazo zitaweza kutuongoza zaidi, tunategemea kuanzia wiki kesho tunaweza kupata zile chati, lakini kwa sasa tunaendelea kuhimiza kwamba nauli pale kituo tulichokuwa tumekizoea kutoa shilingi 400 kwa sasa itakuwa ni shilingi 500. Pale ulipokuwa unalipa shilingi 450 kwa maana kuzidisha kilomita kutoka 11 kwenda, basi utatakiwa kulipa 550 na kuendelea kutokana na umbali uliokuwepo wa zamani.
Sawa. Kwa kumalizia, tunajua madereva wengi pamoja na makondakta wamekuwa na ule sasa ubavu wa kuweza kumsimamisha abiria na kumwambia sisi hatutaki hiyo pesa ulionayo, tunahitaji pesa kadhaa ambayo ipo, ambayo wao wanaifikiria wao, hali ya kuwa kwa sasa abiria anatambua tarehe 14 ndipo fedha hii inaanza kutumika au nauli hii inaanza kutumika. Sasa mmeshawapa elimu madereva ili kuweza kuhakikisha basi wanaenda sambamba pamoja na abiria wao, kwa sababu dereva anaweza konda anaweza akamwambia tu abiria acha mambo yako, na zile kauli za hapa na pale za kumkwaza abiria wake.
Ni kweli ndugu mtangazaji. Hayo unayozungumza mojawapo ni baada ya kuwa tumetoka pale tulijikita hasa kwenye vyombo vya habari ili kuweza kutoa elimu kama hivi tulipo, manake wale watakaoweza kubahatika kuona, manake wanaona hii ni elimu pia tosha kwao. Lakini pili, elimu hiyo hiyo tutaendelea kutoa. Kuna baadhi ya watu wetu mpaka sasa hivi ninavyozungumza wako mitaani kwa maana ya kuendelea kuelimisha Haya ambayo mabadiliko yaliweza kujitokeza kwa dharura. Lakini lingine zaidi ni kwamba hata hicho ujumbe tunaotoa kwa kutumia PA, manake nao pia ni ujumbe tosha kabisa. Lakini yanaendelea zaidi ni kwamba tumejaribu kuendelea kuelimisha kwamba hata zile tiketi pia kwa nauli zilizokuwepo za zamani zichapishwe nauli tiketi zingine ambazo zinaweza zikawa na nauli mpya ambayo tunaizungumza kwa sasa, ili mtu anapokuwa anaendelea kujaji ile nauli, basi anapopewa ile tiketi, basi kidogo inaweza karudisha morali wa yeye kuendelea kujaji zaidi. Lakini mwisho zaidi tunaendelea kuwahimiza watu wetu kwa maana kwamba kama kunajikuta kama mtu amepakia kituo kimoja, hasa anapotoka kwenye vituo vikubwa, hasa anatakiwa kuanza kuwatangazia mabadiliko ya nauli kabla hawajaanza. Hilo pia iwe ni elimu kwao kwamba abiria wanaingia kwenye gari wajue kwamba kuanzia leo tarehe 6 basi kutakuwa na mabadiliko haya. Sasa mtu anapoingia mle pia anakuwa ameshapata elimu kutoka pale alipopandia. Lakini kama kutakuwa kunaendelea kuwa na msuguano zaidi, tunajaribu kuwaelimisha watu wetu kwamba wapite katika maeneo mbalimbali. Tunaamini kwamba kuna maaskari wa usalama barabarani, kwa hiyo apite pale alipomkuta maeneo yote aweze kumuomba na yule askari kwamba naomba unisaidie kuelimisha abiria waliomo kwenye hiki chombo ili waweze kutambua mabadiliko haya yanayoweza kufanyika.
Sawa sawa. Kwa kumalizia sasa, lipi neno lako la mwisho kwa abiria pamoja na wale unaowaongoza pia ambao ni madereva pamoja na makondakta?
Asante. Na niseme ndugu mtangazaji kwamba nianze na wafanyakazi kwa maana dereva na kondakta. Ninachokiomba zaidi kwao wajikite kutoa elimu, pamoja na kwamba wao wanayo mamlaka ya kuomba nauli la kipelekea kupata ile fedha kiurahisi. Manake najua unapoanza kwa kauli nzuri kwako wewe itakuwa ni rahisi sana kuweza mtu kukupa fedha, kwa sababu anaona kauli yako ile imelenga kujenga, lakini sio uhasama. Lakini la pili, naomba nijikite sana kwa abiria wetu ambao ndio wateja wetu. Bila wao sisi hatuwezi kuendesha hivi vyombo. Hivyo basi na wao waendelee kutoa ushirikiano kwa namna ya kipekee kwamba tutambue hata mtaani hivi vitu vimepanda. Sitaji kutaja chochote kitu chochote, lakini tunajua kabisa kwamba mtaani vitu vyote vimepanda. Ulichokuwa unakinunua shilingi 200 kiko 300, 400 na kuendelea. Sasa kwa hali hiyo hata kwenye daladala pia tujaribu kuiangalia kwamba na yenyewe hali hiyo kidogo inatulazimu kufikisha hali hiyo, kwa sababu hata ukinapokuwa unapita huko tunakopita mitaani, najua sasa hivi vituo vya mafuta vimetapakaa kila sehemu. Ukiangalia ubao unavyosoma utaona kabisa kwamba ninayo sababu ya kutoa kuwa na huruma ili kesho hiki chombo kiendelee kuwepo na mimi niendelee kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, naamini tutavuka kipindi hiki kigumu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa AJ Online TV, nafikiri umetazama na umesikia kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na upandaji wa bei za nauli hususan katika magari madogo maarufu kama Hiace. Hicho ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa na mwenyekiti wa madereva Hiace pamoja na makondakta Jarife. Umeweza kusikia, lakini pia ukumbuke tu kwamba uko nje kwa sasa ni PA ndio inaendelea kupita kwa ajili ya kuendelea kuhabarisha Watanzania kwa ujumla ili kuweza kujua au kutambua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na upandaji wa hizi nauli. Utakapopanda kwenye Hiace usilete mizinguo, usilete zogozogo za hapa na pale, lipa nauli ambayo ni elekezi, kondakta toa na tiketi, mambo yaende sawa. Endelea kusubscribe, endelea kushare, kucomment ili kuendelea kuonyesha upendo. Mimi ni Hudi Hudi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.